Nini? Mbona unachukua hizi kamera? Bro, nikuulize. Do you think that everywhere I go nastahili kuwa najua kila mtu?
Hujui Senior Dave?
I don't know him.
Okay. You don't know.
So, do I know you?
Si mimi tunaongelelea.
No, nakuuliza, you are asking me about another man.
Tunaongelelea Senior Dave.
Me, I'm not a man. So you want to mean that nimekwambia I have never been in Lamu na sijai kuwa Lamu, mi sijaienda Lamu.
Ulikuwa unafanya nini Lamu basi?
Okay. Sasa nitakutolea hapa sim card yako and I will go with this phone, eh? Kwa sababu sasa hii it carries a very.
Okay,
Na huyu ni nani? Huyu ni nani?
me I don't know.
Si huyu ni Senior Dave?
I don't
Huyu ni nani huyu?
Si ni picha ya Senior Dave?
know, no, no.
Eh.
Ah, mi sijamusimia.
Unaacha simu yako.
Ngojea madam.
Wewe.
Siwezi kubali. Sasa wewe utakubali tu rudi kazi. Simu ya bibi yako iko kwa mkono ya polisi.
Hapana. Eh.
Unaulizwa vitu zenye hujui, vitu zenye uelewi.
So hakuna.
Tuonyeshe kwenye yako basi.
Mimi sijui. Kama mnaniambia ako Nairobi, that's news to me.
Hujui.
It's news to me.
Okay.
Mi bibi yangu ako Mombasa, tuna communicate hata asubuhi, umeona call log 6:30 tumeongea naye.
Pigana hapa.
Hata hapa
Ngoja, ngoja.
Ngoja baba. Ngoja.
Ngoja bro, ngoja, ngoja.
Hapana, huwezi kuwa na muda na bibi yangu.
Ngoja bro, ni nini? Hatujakuja hapa kupigana.
Hapana, hawezi kuwa na nini na bibi yangu.
Wewe unaona venye huyu jamaa anatoshana, unataka kupigana na yeye.
Hawezi. Ah, si aniue. Si aniue.
Ai, wewe acha zako bro.
Si mawe hata iko hapa.
Nini acha zako. Ni nini na wewe?
Eh?
Ni nini na wewe? Si tuongeeni.
Si upige, huwezi kuwa na nini na bibi yangu bana nini?
Si tuongeeni kama wanaume.
Eh?
Director, wewe jaribu kurekodi, nadhani ana shida. Yes, afande. Hata niko nyuma yako hapa najaribu kukusignal. Ni kama unioni. Habari ya leo?
Nzuri sana.
Nimetembea na huyu rafiki yangu.
Okay.
Huyo simuachange nyuma sana. Ah. Jana umefika nyumbani vizuri?
Nimefika salama. Wewe ulifika aje?
Ah, mimi nimefika vyema. Ingawa nimechoka sana. Wewe unajua wewe ni kama askari mmezoea kutembea sana.
Ah, hii ndio kazi yetu.
Eh,
Anytime unaweza pigiwa simu, unakuja uende ukashughulikia ama uhudumie wananchi.
eh. Mm.
Yes.
But ni experience nzuri. Me I loved it especially because ni experience yenye inasaidia watu.
Yes.
So unajua kama at the end of the day kuna mtu mwenye anapata usaidizi.
Yes.
Mi nilipenda sana.
Okay, asante.
Ah.
Asante.
Sasa iliendaje mi unajua?
Sasa
Eh.
kuna ule jamaa wako ule Senior Dave
Mhm.
amepatikana.
Senior Dave amepatikana.
Amepatikana.
Mm.
Na inaonekana wale ambao walikuwa wamemkidnap, wale walikuwa wamemshika, they are like corrupt police officers.
Mm. Mm. Mhm.
Sasa they just wanted money.
Mm.
After alipeana pesa wakamwachilia.
Mm. Mm.
And as we are talking, he's within Nairobi.
Mm. Oh, Senior Dave ako Nairobi.
Yeah, yes, he's within Nairobi.
Oh, that is good news. Ah, hiyo hata nitamtafuta.
Yeah.
Najua kwenye anaishi.
Okay.
Nitamtafuta maybe weekend ama someday.
Yes, because he's your friend, you must be knowing.
Eh, ah, ah.
Eh, sasa vile tulikuwa kwa Mr. Big G, you know what happened.
Mhm. Yes.
Yule Mr. Big G vile nilikuwa namuona, huu mtu lazima akuwe yeye ni kama vile unajua watu wenye wako na pesa, you know they don't huwa they don't, yani they don't show off, wako na ile class yao, unaona, yani ile kuna ile class they don't show off, unapata tu mtu.
Mm. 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 Mhm. Mm. Mm.
But vile nilikuwa naona I was doubting, but I'm yet to confirm kulingana vile sisi tumesoma psychology.
Mm. Mm. Mr. Big G yule mzai na alikuwa mgonjwa kweli, si jana nilisi
Yes, that Mr. Big G. That's what that kulingana na psychology yenye sisi tumesoma ama yenye tumefanya about the human nature ama the nature ya binadamu, I'm very sure that does not haipelekani na vile those people who have money, they don't show off.
eh, eh, eh. Mm. Mm.
Yes, they just wana calm down, wako tu chini, hata ange react vile uliona alikuwa na react pale baada ya kuona yule bibi yake
Mm. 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 Yule jamaa.
yule jamaa, yeah.
Mm.
Sasa nilikuwa na huyo bibi ya Big G alinipigia simu,
Mm. Mm. Bibi ya Big G.
alinipigia simu and I'm very sure alipata namba kutoka kwa hiyo simu ya Mr.
Mm. Mm.
Big G.
Mhm.
Yes. Sasa alinipigia na alikuwa akilia, alinipigia simu kama analia, Bro afande, nimechapwa sana.
Mm. Ah.
Eh, ndivyo alikuwa ananiambia. Sasa nilikuwa ninataka mimi na wewe tuone kama tunaweza enda kukutana na yeye.
Bibi ya Big G, yule mtu mkubwa tulikuwa na yeye
yule ambaye tulikuwa na yule
alijifanya ako na pressure.
Yule Exactly.
huyu wa pikipiki. Bibi yake alikupigia kama amepigwa?
Yake, alinipigia kama analia, alikuwa ananipigia kama analia. Ndio sasa ni kama amenotice kuna kitu juu alisikia kulikuwa na vurugu pale nyumbani hapo mahali wanaishi. After alitokezea kazini akakuja akapata akaambiwa hapo hivi na majirani kwamba kulikuwa na vurugu ilikuwa hapo na bwanake walikuwa wanazozana na mtu kwa sababu ya mwanamke fulani. Sasa ndio nilikuwa ninataka sasa twende mimi na wewe. Twende tukaone, tuone kama tusikie vile anavyotuambia juu sijui anataka kusema nini.
Unajua afande, mimi ni venye mimi sikuwa nataka kuingililia story mingi ukiwa hapo kwa heshima yako. Mimi yule jamaa venye alikuwa amefanya sijui ameendia inhaler na anarudi, na mimi sikuona hata akipumua different. Mimi nilikuwa naona ni kama anajaribu kujionyesha ameumia na hajaumia ama something like that. I don't know whether nilisoma vizuri, mimi si mtu wa saikolojia. But venye alikuwa si alisema ameendea sijui inhaler.
Alisema anaendea inhaler. Inhaler most of the time it's used by those people wenye wako asthmatic. Watu kama sasa I don't know, na alikuwa anasema mara sijui anasikia pressure, sijui damu imepanda, sijui nini, but all in all naona kama yule mtu ingawaji unajua ni kama kupretend tu, kwa sababu unajua wale hao watu wenye wako na pesa hao sana sana huwa unapata wako na magonjwa kama yale, lakini I think the way I felt ni kama he was trying to fake.
So una doubt ni kama kuna kitu anaficha ama
Hata sioni kama hiyo biashara hiyo yenye anafanya naona kama hata sio halali. He's not, hiyo biashara hiyo anajaribu kutuambia that man is faking.
hiyo biashara ya But si tulisikia
Might not be, but kulingana na investigation yenye tutafanya, I'm very sure I let you know. Sasa nilikuwa nataka tuende hivi juu tumeongea na bibi ya Big G. Nataka tuende tuone kama atakutana. I don't know where exactly
Na si huko si kwake. Si
Sasa unajua baada ya kuchapwa I don't know mahali alienda, but bila kulingana vile alikuwa amenielekeza, so possibly tutakutana around this area.
Oh. Because si jana tu kwa si tuende tu mtu wetu aturekodie ndio tuone chenye inaendelea. Huyu mtu wangu Bro, Tu record sawa?
It is okay, haina shida. Tunaweza enda tunaye. Sasa wacha tusikie ni nini kinaendelea huko.
You think that Mr. Big G anaweza kuwa ako involved kwa mambo zingine zenye si venye alikuwa anatuambia?
Mi naona kama ako anahusika na ama awe yani awe anaweza kuwa anafanya biashara za kimagendo. Lakini sasa unajua amejificha ile kwa ile mambo ya kujionyeshana kwamba yeye ni mtu anafanya business, yani ile ambayo ni halali. Umeelewa? Relating to our job, I'm very sure.
Afande, unajua hii kazi yenu kwanza ni ngumu sana because kitu ingine ni kuwa
Hata hapa ndipo this police station iko hapa hivi.
Sasa tunaingia station ama tunaenda?
Hapana, tutaingia hapa police station. Tunaenda kukutana na yeye, wacha tuende tumwangalie huko.
Oh.
Yes.
Unajua afande, Kwanza sisi tumekuwa mashida sana na maaskari because unaona venye tunafanya kazi na wewe saa hizi.
Yes.
Tumewahi fanya kazi na maaskari hivyo. Then at the end of the day tunagundua kumbe hata huyo askari kumbe hata yeye alikuwa tu. Ni hapa ama ni wapi?
Sasa possibly, hebu acha nimpigie, sijui kama ni hapa ama hebu tuangalie. I think it is within this area. Sijui anatoka wapi, lakini kulingana vile nilikuwa, it is very possible hapa around.
Sasa sisi tumekuwa na maaskari wengine bado wanakuanga na nini, unapata mnafanya kazi na yeye saa hizo, anaenda anapewa hongo, anakugeuka. Watu hawaamini mapolisi sana. Hata mimi huko kwenye nilikuwa nimeweka video zetu na wewe, kuna watu wanashuku kama unaweza kuwa wewe pia uko unaweza kuwa pia unahusika na haya maneno unajifanya tu ama.
Hapana. Sasa unajua, well, ujue kwa sababu hii ni this one hii inakuanga sisi tunahudumia kila mwananchi. Na I can assure you, unajua corruption is something that's affecting our African nations. Sasa si ati ni kila mtu ako corrupt. Na si juu kila mtu angekuwa ni corrupt, I don't think hata kama nchi ingeweza kusonga mahali.
Wacha nikuwekee hii tuwe tunaweza ongea.
Sasa kukuwa na si kila mtu ambaye ni mtu mbaya. There are those who are good people. But you can only able to identify these people kulingana vile matendo yao, how they are helping others. Sasa hebu acha nimpigie huyo bibi ya Big G.
Uko na namba yake?
Alikuwa si nilikwambia alinipigia jana. Sasa nataka tusikie.
So utaweka loudspeaker ndio tusikie.
Haina shida.
Alikwambia hii area?
Aliniambia hii area, within this area. This area, I think.
Na unaelewa town. Hizi area mtu anakuelezea unajua tu hii area. Mi huko nimepotea kabisa.
Unajua kazi yetu inatufanya tumeweza kutembea kwingi na tumejua mengi.
Hello.
Hello.
Sasa
Poa sana. Huyo ni bibi ya Big G?
Yeah, ni bibi ya Yeah.
Okay, sasa mimi ni yule afande mwenye ulikuwa umenipigia jana ukilia.
Okay.
Na si ulitaka tukutane?
Yeah, nilikuwa nataka tukutane tuongee. Hata sasa hivi siko nyumbani.
Sasa ile location yenye ulikuwa umenipinia, nimefika already.
Okay.
Sasa sijui uko umbali kiasi gani ama uko within.
Hiyo location nilikupinia siko mbali na hapo.
Okay.
Utakuja tu na hii barabara hii.
Niko kwa tarmac road na ninaona hapa na hapa kuna shops hapa, alafu kuna rough road imeteremka hivi.
Kuna barabara ingine pale.
Kuna rough road hapa.
Kuna gari unaona ya yellow hivi ya shule?
Gari ya yellow ya shule?
Gari ya
Teremka tu na hiyo road.
Okay.
Tutakutana.
Okay, sawa. Wacha.
Gari ya yellow ya shule?
Hebu tuangalie labda Wacha tuangalie kama tutaiona hapa hivi.
Kwa hii barabara.
Okay, I hope umekuja peke yako.
Niko peke yangu, wewe usijali. Kwa nini? Usikuwa na wasiwasi, wewe kuja, niko peke yangu.
Sawa, Fika alafu tuongee.
Haya, sawa, kuja.
Gari ya sioni hiyo gari ya. Aya, action. Ndio ile gari ya yellow ama si? Oh, gari ya shule ndio ile.
Ndio Ni ile gari yenyewe.
Oh.
Sasa, I think hata I don't know either of these ladies lazima kuwe ni mmoja wao.
Na si nimesikia akiuliza kama umekuja peke yako.
Unajua, nilimwambia niko peke yangu kwa sababu labda nilifikiri labda anaweza fikiri tumekuja na bwana wake Mr. Big G, na unajua sasa vile walicollide jana.
Oh,
Sasa I want to get know nini kinaendelea kati yao. That's why sasa sikumwambia kwa sababu nataka tusikie vile anataka kusema.
Mi venye nimesikia ameuliza mambo ya nini, mambo ya tukiwa peke yako, ama nilikuwa nadhani ama nikuache uende peke yako.
Ninaweza songa hapo mbele tuongee naye kidogo, alafu wewe ukuje, alafu nyinyi mtakuja tu na watu wenu, wewe mtu wako wa kamera.
Aha. Si nikupe hizi.
Ama hata tuende.
Ama tuende tu.
Hakuna haja, tunaweza enda tu sisi wote. There's no
Ni huyu.
Not sure. Acha tuone kama ni yeye.
So mpigie simu tuone. Sasa ni mama mwingine ama ni huyu ametoka kwa shop. Kuna mama mwingine pale juu ya ghorofa.
Wacha nipige tu confirm kama ni yeye.
Yeah.
Exactly, lazima.
Hello.
Hello. Nilikuwa napiga confirm kama ni wewe.
Yes, mambo.
Hello.
Hello.
Habari ya leo?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama. Nini kamera na uliniambia uko peke yako?
Ah, usijali. Sasa hii hawa ni upande wangu.
Am I safe?
You are very safe. Very safe. As a police officer, Yeah, kwa wale maafisa kama police officer nimekuja nikiwa peke yangu. Sasa huyu ni mtu tu wa kamera. Na saa zingine huwa kwa sababu ya kwenda kusaidia wananchi. Sasa saa zingine we do this ndio inaweza ku show our transparency and accountability in our working.
Lakini nitakuamini aje kwa sababu saizi mimi hata maisha yangu yenyewe iko Yeah.
Iko kwa hatari? Ah, don't worry.
Mami, don't worry.
Ulinipigia ukijua, si ulinipigia simu.
Scared, I'm scared. Na huyu ni nani?
Si ulinipigia ukiwa
Me, I'm his colleague.
Huyu ni nani?
I'm his colleague. Tunafanya na yeye na si ati tumekuja na ubaya, tumekuja hata kukusaidia tu mami.
Lakini nilikuwa nataka niongee naye peke yake.
You want to see me?
Yeah.
Sasa,
Like, I'm scared.
Don't be scared, eh? Feel free. Na tutajua vile tutakusaidia. Okay? Jana niliona ulikuwa unanipigia ukiwa unalia. Ni kama kuli happen aje?
Mi hata siyuko sawa. Kitu ya kwanza hata sijalala nyumbani.
Kwanza alikuchapa?
Like sijalala kwa nyumba, nimelala kwa rafiki yangu huko chini. Mimi nimepigwa usiku na nilikuwa nataka tu kujua ukweli. First thing, I think my man, my man
Nini? Si tutembeni tuongeni na pale hapa inakaa kuna vumbi sana. Pale. Alafu iko kando ya barabara. Labda chini ya ile mti ama? Si tuongeni na pale. Inaweza kuwa better.
Sasa hebu nielezea ati hukulala nyumbani.
Mimi sikulala nyumbani. Kwa sababu after hiyo drama yote, kwanza mimi nilikuwa natoka kazi. Wakati nilitoka kazi kufika nyumbani, kufika hivi kwa gate, nikaona wamama wanaongea, hawa my neighbors hapo hivyo wanaongea. So nilikuwa like okay, nataka kujua ni nini naongelea.
So kuja tuchukulie huku mbele. Tuchukulie huku mbele.
Unaweza kupiga picha na mbele by the way.
Unaweza kuchukulia huko. Alafu
So mimi nilitaka kujua ni nini inaongelewa. Alafu mtaa yenye tunaishi wanajua kama mtu wangu anaitwa Big G. So ukisikia bwana wako anashindwa kutajwatajwa, lazima usikie ni nini inaendelea. So mtu wangu mi nikasimama, wamama wakaanza kuniambia, "Hey, we hujui kitu imehappen hapa, wacha tukuambie, bwana wako anakuanga hivyo. Kuna msichana alikuwa wapi?
Hapo.
Alikuwa hapa, na kuna mwingine alikuwa hapo, alafu kulikuwa kunapiga." As a woman I felt very bad and I wanted to know ni nini ilikuwa inaendelea. Nataka kujua juu huyu ni mtu wangu, nataka kujua.
Na Niulize huyo mume wako.
Okay.
Ni mtu amekuwa na maybe kwa ndoa yenu, muwe mmekuwa mkiishi aje kwa ndoa yenu? How have you been?
Kitu ya kwanza
Huwa ni mtu labda huwa anaenda huko nje, ni mtu wa wanawake huko nje ama nini, ama mmeishi tu vizuri?
Kitu ya kwanza, wacha niseme hata mimi mwenyewe tukipatana na yeye, mimi kwanza nilikuwa kama mpango wa kando wake.
Okay. Meaning alikuwa na wife?
Aliniambia alikuwa na wife hiyo time. Within a period of time hivi ikawa sasa kaniambia tena wife amekufa, hana wife. So I can become a wife. But kabla nikuwe wife, mchezo kidogo kidogo mi nikapata ujauzito.
Ujauzito.
So ilikuwa lazima ni move in because already niko na
So mko na yeye na watoto wangapi?
Saizi tuko na watoto wawili.
Oh, that's good, eh?
Tumekaa miaka kama 7.
Oh, okay, 7 years, eh?
Yeah.
Okay. Sasa na nikuulize, Labda unaweza kuwa unajua kazi yenye Mr.
So hivyo ndio nilimove in na yeye.
Big G anafanya.
Sasa nikijuana na mtu wangu, nikijuana na yeye, kitu ya kwanza nilimjua akiwa mtu pesa, kwa sababu mimi nilitaka pesa. Hata mimi sikuwa nampenda. Nilitaka pesa.
Ah, ulikuwa unataka pesa.
Yeah.
Ilikuwa mimi se.
Ah, ilikuwa wewe.
Salman.
Wewe unataka kukanyaga
Salman.